Ana tofauti leo.
Inawezekana ukaelewa nini namaanisha.
Nipo kwa ajili yako muda wote. Ulisema unakuja kwa ajili yangu lakini.
Ndiyo, na ndio maana nikaja, kwa sababu nimelijua kosa langu na nalijutia sana.
Lakini haya ni mazungumzo baada ya burudani. Mbona unachanganya mafaili Bahati?
Sikuwa namuelewa yule binti, ila alikuwa anamaanisha yeye na familia yake walikuwa wananipenda sana na walinichukulia kama mama yao.
Sikuelewi unaongea nini?
Zaidi ya miaka 7 nimekuhudumikia kama mume wangu. Kuna wakati mume wangu wa ndoa anakuwa ananimisi, lakini wewe unanipata kwa wakati.
Unahisi mapenzi yetu yamepungua?
Hapana, ila sio jambo sahihi.
Mbona tunapendana tu?
Kupitia wewe nimeumiza watu wengi sana waliokuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Wivu wao niliuona kama chuki. Sasa basi, sihitaji kuwa sehemu ya ajali ya mtu mwingine. Mume wangu hana kasoro yoyote, ni umri tu. Sasa naliona hilo. Umenichukulia kama kitega uchumi. Naomba kama tulivyoanza kwa amani, tuishie kwa amani.
Oh, kwa nini? Mbona unafanya mambo kirahisi hivyo? Mimi ulivyoniambia unakuja nilijiandaa kwa ajili yako.
Na ndio maana nikakwambia unanichukulia kama chombo cha starehe. Ila sawa. Na kama unahitaji la kuagana, nitakupa. Ila ombi langu tuishie hapa.